Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kusoma juu ya Mungu anayokupa utayalindaje? Mungu anayokubariki nayo utayalindaje? Sasa nataka nikufundishe mbinu tatu za kulinda kila kitu ambacho Mungu amekupa. Inawezekana umepata mahusiano, umepata kazi, umepata cheo, umepata biashara, au umepata baraka za Mungu zozote tu zile, au umepata watoto. Kwa sababu unapopata baraka za Mungu ni kitu kimoja, kulinda zile baraka ni kitu kingine. Wakristo wengi na watu wengi duniani tunapokea kutoka kwa Bwana na anatubariki, lakini yale mambo yote huwa yanakuja kuisha sisi bila kujua. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini hayo yote yanakujaga kuisha? Tulikuwa na magari, tulikuwa na majumba, tulikuwa na familia, tulikuwa na ndoa, tulikuwa na maisha mazuri, tulikuwa na watoto wenye baraka na mafanikio. Wote sasa hivi wameharibika na kila kitu kimeharibika. Inawezekana swali lako la kujiuliza, haya yote kwa nini yamenipata mimi? Yaani kama umekuwa kama Ayubu, ulianza ukiwa vizuri, baadaye kila kitu kikaondoka. Lakini ukijifunza mbinu za kulinda kila kitu chako, ina maana Mungu atakuzidisha zaidi baada ya kupungua. Maana maandiko matakatifu yanasema utazidishwa, hautopungua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, na ukisoma pia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa pili na watatu, lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15, ambapo Mungu mwenyewe anakwambia atakulinda kila uendako na atakubariki mpaka atakapokufanyia yale aliyokuahidi. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe namna ya kulinda chochote kile ambacho Mungu amekubariki nacho ili maisha yako yasizidi kuteketea na kukosa thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia kulinda kila Mungu alichokupa ni kupitia kuomba na kufunga. Ni kupitia kuomba na kufunga. Kumbuka Yesu alipopanda na Yakobo, Petro na Yohana mlimani kuomba, wao wakawashindwa kuomba, wakalala usingizi. Alipokuja akawaambiaje? Kesheni mkiomba, maana msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo kumbe majaribu tunayoyapata sisi wanadamu, mafanikio yanayoanza kuharibika, utajiri tunaoanza kuupoteza na wakati Mungu alikuwa ametubariki, ni kwa sababu hatuombi wala hatuko tayari kufunga. Lakini kitu cha pili, hatuna shukrani. Hatumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameshakwisha tutendea. Tunapopata hatukumbuki kumshukuru, tunakimbilia kuomba vitu vingine. Lakini chukulia mfano tu mzuri, mtu amekuja akakusaidia kitu, haujamshukuru, unahisi atakuja kukusaidia tena? Si hapana. Kwa hiyo tujifunze kuona hali halisi ya maisha kwamba Mungu na yeye anayetupa anatupa na hatujafanya chochote kwake, wala hatujampa wala hatujamtendea chochote, ila anatupa. Sasa kwa nini tusimshukuru? Kwa nini tusimtukuze? Kwa nini tusimsifu? Kwa sababu ya kukosa shukrani ndio maana hatupati. Ndio maana nakuwa nakushauri mtu wa Mungu unayenisikiliza, hata kwenye ulimwengu wa kawaida, mtu anapokuwa amekusaidia, labda ni mtaji, labda amekupa milioni 1, nenda ukaanzishe biashara, au amekupa fursa fulani, nenda ukafanye kitu fulani. Rafiki yangu, ule mtaji akishakupa, tenga kiasi fulani cha pesa, kamchukulie zawadi fulani, kampelekee kama shukrani. Hiyo ni nzuri sana kwa sababu atafurahi kwamba huyu mtu ameweza kunikumbuka. Sasa watu wengi wa Mungu hatuna shukurani pale Mungu anapokuwa ametubariki. Sisi maombi yetu sana ni kuomba, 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 ndio maana hatujawahi kupata. Lakini kitu cha tatu, lazima tuwe active contributor to overall process. Nikiwa na maana gani? Mungu anapokuwa amekubariki, anahitaji uwe tayari kupambana kulinda kile kitu. Uwe tayari kujituma na kupambana. Mungu amekubariki pesa, lakini haujui namna ya kupata maarifa ya kuitunza. Mungu amekubariki watoto, lakini haupati maarifa ya kuweza kuwalea kwa njia sahihi. Mungu amekupa ndoa, lakini hujapata maarifa ya kuweza kuhakikisha ile ndoa inakaa. Mungu amekupa biashara, lakini hujapata maarifa ya kuifanya izae iongezeke. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 28, anakwambia utazidishwa, utaongezeka. Ina maana Mungu anahitaji kile unachopewa kiongeze, kizidishwe. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, usipokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, hutoweza kuaminiwa kwa makubwa. Usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Hutoaminiwa na ukapewa ya kwako. Kwa hiyo chochote unachokuona wewe unapewa hapa duniani, unapewa kulingana na ufahamu wako na jinsi Mungu anavyokuona unavyoweza kuhandle mambo makubwa. Leo una ndoto ndogo na Mungu amekupa kitu kidogo kwa sababu uwezo wako ni mdogo wa kuweza kuhandle situation. Kadri unavyoongeza maarifa na ufahamu na uelewa, ndivyo Mungu atavyozidi kukupa mambo makubwa. Ndio maana maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli utakuweka huru. Au ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo ili uweze kukubalika na Mungu, tafuta kwanza maarifa. Mungu anafanya kazi na wale watu wenye maarifa mbalimbali, hususan maarifa ya maandiko matakatifu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Ningependa tuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu zaidi ya 40. Ushauri juu ya imani, ushauri juu ya mahusiano na ushauri juu ya utajiri na mafanikio. Watu waliotutafuta maisha yao yamepata majibu 100%. Wewe unachelewa nini? Chukua hatua leo ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.